Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo tunataka tujifunze juu ya ndoto hizi 11 zinazoonyesha kwamba utapata kazi kirahisi. Wanadamu wengi sana hapa duniani huwa tunajikuta hatupati kazi, lakini Mungu anaweza kuonesha kupitia ndoto kwamba utapata kazi kirahisi, lakini watu wengi huwa hatujui, hatuchukui hatua ya maombi, ndio maana hatupati. Maandiko yanasema kwamba mkiomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya, lakini kwa sababu pia hatuombi kwa bidii ndio maana hatupati. Kwa leo nataka nikwambie kwamba kuna system ya maisha yako ukiweza kuibadilisha ukawa committed kwa Mungu, kuna mambo yataanza kubadilika yasiyo ya kawaida. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 10 hadi 16 anakuambia, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiapo watu katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6, nami nasoma kwa jina Yesu Kristo, anawaambia hivi kwamba kisha akamwambia, sikilizeni basi maneno yangu, ikiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitaweka naye katika ndoto, nitasema naye katika ndoto. Unaona, kumbe Mungu huwa anasema na sisi kupitia ndoto, huwa anajifunua kupitia maono. Kwa sasa nataka nikwambie kitu ambacho kitakusaidia. Ukiota ndoto hizi 11, jua mpango wa Mungu uwe na kazi nzuri. Mpango wa Mungu, ile kazi unayohitaji uipate kirahisi. Mpango wa Mungu anataka ubadili historia ya maisha yako. Unachotakiwa baada ya kuota ndoto hii, chukua hatua ya maombi ya kumshukuru Mungu kwamba umeshapokea. Alafu kuna mambo yataanza kubadilika tangu pale utakapomshukuru Mungu. Ndoto ya kwanza, unaota upo ofisini na unawaelekeza watu. Huna kazi lakini unaota upo ofisini na unawaelekeza watu. Hii ni ishara gani? Ni ishara kwamba Mungu ameshakupa kazi kiroho, hivyo inahitaji tu kutimia kimwili. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba ombeni lolote naamini umepokea, baadaye litakuwa la kwako. Kwa hiyo kumbe kinachotakiwa, kinachoanza ni kiroho, kwa sababu maandiko yanasema vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Kwa matokeo ya maisha yako ulionayo ni kwa sababu ya rohoni. Wewe ni mtu wa aina gani? Una daraja gani kwenye kiroho? Ukiwa ni mtu mwenye daraja la chini ambayo mtangulizi Mungu, ina maana unakuwa chini, kwa hiyo mambo yako yataharibika kirahisi. Lakini ukipanda daraja ukawa unamwomba Mungu, unamweka karibu na Mungu, anakuinua. Ndio maana Mungu akasema huwainua wanyonge na kuwaketisha na wakuu na kuwapa baraka na mafanikio. Lakini ndoto ya pili unaota ni kiongozi, Labda umeteuliwa au umechaguliwa. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu ameshakupa ile kazi ambayo unahitaji. Ndoto ya tatu, unaota umepewa zawadi na kiongozi mkubwa au rais kama medali juu ya kazi fulani au biashara fulani au huduma fulani. Hiyo jua Mungu amesha approve, au muda mwingine unakuta yuko tayari kuinvest, kama ni ofisi amekufungulia ofisi. Hii ni ishara ya wazi kwamba Mungu ameshajibu maombi yako na ameshakupa kazi. Unachotakiwa ni kuchukua hatua ya kiimani na kuamini na kuomba, na Mungu atakutendea kirahisi. Lakini ndoto ya nne, unaota CV zako zimekubaliwa. Umeenda kuomba kazi, CV zako zimekubaliwa. Ukiota hivi usipuuze, amini Mungu ameshafanya jambo. Watu wengi hapa duniani tunaota lakini tunakuwa hatuamini, ndio maana hatupokei. Maandiko anasemaje? Kwamba tukiomba na tusiamini, ina maana tunakuwa ni kama mawimbi ya bahari yanayopeperushwa na upepo. Na mtu mwenye nia mbili, mtu asiye na imani asitegemee kupata chochote kwa Mungu. Kwa hiyo tunapoota lazima tuamini kile kitu kimetokea kama ni kizuri, na pia tuamini kama ni kitu kibaya kimeondoka, na hapo ndipo tutapata majibu na majawabu kwenye maisha yetu. Lakini ndoto ya tano, unaota upo kwenye interview ya kazi.
Lakini pia interview umeweza kujibu vizuri, hiyo ni ishara ya wazi kwamba utapata kirahisi. Lakini sita, unaota kuna mtu anakupa fursa, anakupa mchongo wa kazi. Ukiona hivyo jua si kawaida, ila Mungu, malaika wa Bwana ndo wapo wanakuhudumia. Lakini saba, unaota serikalini au shirika fulani linatangaza nafasi za kazi, hususan ile ile kazi ambayo unahitaji kwenye maisha yako, au hata kama ni nyingine ya tofauti, lakini inashabihiana, jua basi Mungu ana mpango wa kukufungulia milango na utapata kazi kirahisi. Lakini nane, unaota una vigezo vyote vya kazi zilizotangazwa kwenye ndoto, jua Mungu ameshakupa kazi. Lakini tisa, unaota umesomea kazi ambayo umeiona ikitangazwa nafasi zake kwenye ndoto, umesomea ile ile kazi, jua Mungu anakuunganisha na watu sahihi na atakupa kazi kirahisi. Lakini 10, unaota umepewa unabii au unashangaa kwamba umeombewa na mtu au mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kupata kazi. Ukiona hivyo kwenye ndoto, jua Mungu amesha kuinua. Lakini 11, unaota umeandika maombi kwa ajili ya kazi. Unaona ndani ya ndoto unaomba au umeandika maombi kwa ajili ya kazi hiyo hiyo ambayo upo unaiombea kwenye ndoto, au umeandika maombi ukakabidhi kwa mtumishi, au ukaandika tu maombi yako. Jua hapo Mungu anakuonesha nini ufanye na utapata matokeo. Maisha ya watu wengi hapa duniani yanaenda kiroho, lakini watu wengi tunaenda kimwili, ndio maana hatupati. Lakini vita yetu ni juu ya mwili, ni juu ya ulimwengu wa roho, si juu ya mwili na nyama. Leo ukiamua kwenda kiroho zaidi kwenye kila system ya maisha yako, ukamtanguliza Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kiongozi na njia na uzima, nakupa uhakika hautoshindwa kufanikiwa. Ndio maana Mungu Yesu akasema, nileteeni mizigo yenu nyote mliolemewa nayo na mimi nitawapumzisha. Lakini akasema usijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kila neno katika kuomba, kusali na kushukuru, haja zako zikishajulikana kwake, wewe amini utapata. Lakini akasema ombeni utapata, tafuteni utaona, bisheni utafunguliwa. Lakini kila ombaye hupata, atafutaye huona, na abishaye hufunguliwa. Lakini ukisoma Isaya 64:24, 65:24 anakuambia kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu, na kabla ya kusema nitakuwa nimeshasikia. Kwa hiyo Mungu hata kabla ya kutaka kazi anakuwa anajua. Unachotakiwa ni kuamini na kuanza kumshukuru, na kupa hakika utapata kazi kirahisi. Acha kunungunika, acha kumlaumu Mungu, acha kujuta, acha kukata tamaa. Amini tu na kupa hakika Mungu atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote. Be a shining star in Jesus' holy name. Amen. Shalom.